Yes, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, siku nyingine tulivu kwelikweli, siku ya Jumamosi ya tarehe 9 mwezi huu wa 4 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii aliko na taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo tena kuhusisha watu wakubwa wawili katika upande mzima wa Tanzania. Yaani hapa ninamzungumzia mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize Bakhresa, na pia vile vile ninazungumzia mpenzi wake wa zamani ambaye amekuwa akimdrive crazy kweli kweli katika mwaka huu 2022, na usi mwingine bali ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama Paula. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Harmonize na Kajala Frida. Yani mambo yamekuwa fulani kweli kweli katika mitandao ya kijamii, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho vinaendelea katika upande mzima wa penzi hili la Harmonize na baby mama yake huyo ambaye ni Kajala Frida. Bwana, nikukumbushe tu kwamba make sure unamshtua kaka, unamshtua mjomba, umwambie kwamba El Chapo yuko kwa hewa sasa hivi kuletea taarifa kubwa kwelikweli kuhusu Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, nikukumbushe tu kwamba moja kati ya wapenzi ambao wameenjoy kwelikweli mahusiano ya Harmonize basi ni yule pale ambaye anaitwa Kajala Frida ama Kajala Masanja, na huyu ndiye mpenzi wa mwisho mwa Afrika ama kutoka katika nchi hii Tanzania. Nazungumzia katika upande mzima wa mapenzi ya Harmonize, basi hapa ni Kajala Frida. Yani Kajala Frida ndiye mpenzi wa mwisho kudeti na Harmonize katika upande mzima wa Tanzania na katika upande mzima wa Afrika. Lakini katika upande ambao umekuwa ukiendelea ama katika mpenzi ambaye amekuwa wa mwisho katika upande mzima wa Harmonize ni huyu hapa ambaye ni Brianna. Nafahamu kwamba Brianna amedumu na Harmonize katika mwaka mmoja tu. Baada ya hapo kila mtu atachukua hamsini zake na kila mtu akaendelea kwa upande wake. Yaani inamaanisha kwamba Brianna na mtu mzima Harmonize wameweza kuachana kabisa kabisa katika mwezi ule wa tatu. Lakini katika mwezi huu wa nne mambo yamekuwa ni mengi kweli. Yaani Harmonize amekuwa akihitaji penzi la Kajala Frida ama Kajala Masanja katika mwezi huu wa nne, na amekuwa akishupalia kweli kweli swala hilo kwa mikono miwili na kusimamia jambo hilo kwa miguu miwili. Yaani Harmonize aambiwi wala sikii chochote kuhusu Kajala Frida ama kuhusu Kajala huyo Masanja. Bwana, nikukumbushe tu kwamba mpaka hivi leo ninavyoongea na wewe, mama huyo ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja hajaongea chochote kuhusu penzi hilo lake yeye na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Lakini kuna vile viashiria ambavyo amekuwa akiachia katika peji yake nzima ya Instagram na katika mitandao ya kijamii, na pia vile amekuwa akidondosha dondosha hits fulani hivi ambazo ukiangalia kwa makini utagundua wazi kabisa kwamba analenga nini katika hizo hits ambazo anaziachia katika upande mzima wa mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram, Facebook na Twitter. Yaani mambo yamekuwa ni tafrani kweli kweli katika upande mzima wa penzi hili la Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, nikukumbushe tu kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumzia mahusiano haya mawili, yani mahusiano haya ya Harmonize na mpenzi wake huyu ambaye ni Kajala Frida. Yani kila mtu amekuwa akitoa maoni yake, wengine wamekuwa wakionyesha wazi kabisa kwamba Harmonize hawezi kupata tena nafasi ya kuwa na Kajala Frida, lakini wengine wamekuwa wakisema wazi kabisa kwamba Kajala ana nafasi kubwa sana katika upande mzima wa Harmonize, na Harmonize mwenyewe anasema nafasi kubwa sana katika upande mzima wa Kajala. Yaani Harmonize anaweza akapata nafasi ya kuwa na tena na Kajala Frida ama Kajala Masanja katika mahusiano hayo ya kimapenzi. Lakini bwana, yote kwa yote ni kwamba na Harmonize anazidi kupambana kupambania kombe lake ama kupambania mapenzi yake katika upande mzima wa Kajala. Na pia mpaka hivi leo tunasubiri tuone nini ambacho kinaendelea katika mapenzi haya katika upande mzima wa Harmonize na mpenzi wake huyo ambaye ni Kajala Frida. Bwana, ikitokea update nyuma kinaonyesha wazi kabisa kwamba Irene Uwoya, mwigizaji maarufu kweli katika tamthilia hizi za Bongo Movie, ametoa ujumbe wake kweli kweli, na ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa Harmonize na Kajala Frida na kuhusu penzi hili hapa la watu hao wawili, yani Harmonize na baby mama huyo ambaye ni Kajala Frida. Lakini bwana, Siku hii ya leo, yani masaa machache nyuma, mtu mzima Kajala Frida ama Kajala Masanja amedondosha hit nyingine au amedondosha kidokezo kingine cha nini ambacho kinaendelea katika mahusiano yake hayo ambayo amekuwa akimsumbua kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize na yeye mwenyewe ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana, kuna ujumbe hapa ameweza kuandika mtu mzima Kajala Frida katika page yake nzima ya Instagram katika upande mzima wa Insta story. Na tunaenda kuangalia nini ambacho amekiandika huyu ambaye ni Kajala Frida katika upande mzima wa Insta story na nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu ambao amekiandika katika Insta story katika upande mzima wa Instagram. Bwana, kama tuendelee nikwambie tu kwamba mapenzi ni kitu ambacho kinavuruga watu wengi kweli kweli. Yani kama hujawahi kuvurugwa na mapenzi basi bado hujapitia changamoto zile za kimaisha na hujapitia zile changamoto za kimahusiano za kimapenzi. Yani mapenzi yamekuwa na nafasi kubwa sana katika dunia hii ya kizazi kipya, na pia vile vile pesa imekuwa ikifuata katika baada ya mapenzi katika dunia hizi ya kizazi kipya. Lakini nikwambie tu kwamba mtu mzima Kajala Frida mpaka hivi leo anaonyesha wazi kabisa kwamba kuna dalili zote za kurudiana na mtu mzima Konde Boy Harmonize katika mwaka huu. Hivyo basi tukae tayari tusubiri tuone, labda huenda katika mwezi huu wa 4 mwishoni ama mwezi ule wa 5 mwanzoni, basi watu hao wawili, nazungumzia hapo Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize, wataweza kurudi hewani na kuwa wapenzi tena kama walivyokuwa huko before. Hilo ni jambo ambalo liko wazi kabisa, kwa sababu dalili tumeshaanza kuziona kabisa kabisa zikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba watu hao wawili wanaingia katika mapenzi tena na yanaanza upya kama kawaida. Bwana, sasa tuende haraka haraka tukasoma ujumbe huu hapa ambao ameweza kuandika baby mama huyu ambaye ni Kajala Frida katika page yake nzima ya Instagram siku hii ya leo. Bwana, ukipita katika page nzima ya Instagram utakuta ujumbe huu hapa, ameposti kitabu na pia hicho kitabu kinaitwa Love and the Leftover 10 Factor to Help You Check. Bwana, hapo mwandishi anaitwa Jafet Nyangolo. Bwana, niko tafsirie kidogo nini maana ya kitabu hichi ambacho mtu mzima Kajala Frida amekipost katika page yake nzima ya Instagram. Love and the Leftover, upendo na mabaki. Sababu 10 za kukusaidia wewe. Yaani hizi ni sababu 10 ambazo zinapatikana katika kitabu hichi cha Love and Leftover. Basi kitakuonyesha sababu 10 ambazo nini cha kufanya katika upendo na nini cha kufanya katika yale mabaki ya upendo ambayo wewe unayo katika mpenzi wako ama mpenzi ambaye unampenda katika dunia hii ya kizazi kipya. Bwana, mwandishi ni Jafet Nyangolo. Hichi bwana ni kitabu ambacho kinaeleza sababu 10 za mahusiano na sababu 10 ambazo zinapatikana katika mpenzi na mpenzi ambao umemwacha katika mwaka huu ama katika miaka yote ambayo wewe na mpenzi wako mmefarakana ama mmeachana. Bwana, ukiangalia kitabu hicho utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Kajala Frida anaangalia sababu zipi ambazo zipo katika kitabu hichi na zinarelate vipi ama zinawiana vipi na sababu ambazo Harmonize alifanyia huko nyuma na kutaka kurudi tena katika mahusiano yake ya kimapenzi kati yake yeye na huyo Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana, mambo ni moto kweli katika mwaka 2022, na ndio maana nakwambia kwamba Harmonize na Kajala Frida watarudi. Bwana, sasa ukiwa kama mdau, dondosha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako nadhani maoni gani utadondosha kuhusu swala hili hapa ambalo limekuwa likimake headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusu Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Pia vile vile nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi na update tamu kila siku katika channel pendwa ya East Finest. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.